Nyinyi ni wageni?
Ndio.
Nani?
Mume wangu.
Sasa umeona umekaa. Ule kumtumikia Mungu. Ule kumtumikia Mungu?
Ndio.
Kama nani?
Nikiwa kama mzee wa kanisa.
Mhubiri.
Mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa.
Ndio.
Daftari. Naona ukiwa na daftari mbele. Hii daftari, unafahamu hii daftari inaitwa kwaya 2, kwaya ngapi hizi? Kwaya 4 au kwaya 3?
Ndio.
Ndio.
Counter.
Sawa.
Eh?
Ndio.
Inakuona ukiwa na counter, unaona ukiwa unafungua mbele ya watu.
Ndio, nilishakuwa mzee wa kanisa na pia kwa kipindi cha nyuma nilishakuwa mwenyekiti wa kwaya.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, sio tu mzee wa kanisa, huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu anatakiwa awe mchungaji. Ila sasa kipindi ndio umeshaisha. Umeshaisha. Mume wako anatakiwa awe mchungaji. Unajua hilo?
Ndio.
Unajua hilo?
Ilikuwa sifahamu hilo.
Watu wanamuita mtaani mchungaji. Eh?
Kabisa, hata mimi nasikiaga akiitwa hivyo.
Prophesy.
Alishakuwa na wito kutaka kumtumikia Mungu. Eh?
Ndio.
Lakini kitu ambacho kimeshindwa kimemsababisha ashindwe kumtumikia Mungu ni haya mafarakano ambayo yanatokea kati ya wewe na yeye.
Sawa kabisa.
Kitu kidogo unajikuta unakuwa mkali hujapata ona.
Kweli mtumishi.
Mzee anavunjika.
Prophesy papa.
Nachozungumza ni kweli?
Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Kitu kidogo ni unapanda, ni utaongea mpaka asubuhi.
Kweli nabii.
Kwa sababu ninamuona akiwa analala, naona kitanda chenu kinaangalia upande wa hivi. Namuona akilala upande huko karibia na hivi. Kuna wakati anabidi alale mpaka hapa karibia na kwenye mbao hii.
You are too much Papa Frank.
Eh? Ni kweli nabii.
Prophesy.
Alishaongea na mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye alikuwa naye. Na mchungaji akawa anamwambia, au tukufungulie kanisa sehemu fulani kipindi cha nyuma. Lakini akaogopa kwa sababu yako. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Huyu mtu hapa, kitu ambacho kinakukwaza wewe. Kwa nini mimi ndo tu nizalishe? Kwa nini mimi tu ndo nitoe?
Ndio.
Ndicho ambacho kinakuumiza. Leo nikwambie kitu ambacho sitokijua. Huyu baba yeye aliitwa kama mtumishi wa Mungu. Alafu wewe ukaitwa kuwa mke wake ambaye wewe unatakiwa umsapoti.
Sawa nabii.
Wewe ukifanya kitu kinafanikiwa.
Ndio nabii.
Lakini yeye akifanya kitu kinakuwa kigumu sana.
Ni kweli nabii.
Hata akisema afanye nini, wakati mwingine mpaka anakuwa mwoga, inabidi akuachie wewe.
Ni kweli nabii.
Mungu alikubariki wewe, na hili ni somo kwa wanandoa wote. Mungu alikubariki wewe, umenisikia?
Ndio.
Alikubariki wewe.
Ndio.
Ili hizo baraka Mungu aliziachia zipite kwako.
Ndio.
Ili zije kuisaidia familia. Lakini wewe ulishinda kuelewa, ukaona kama mwanaume amekuachia majukumu. Sasa amekuachia majukumu, mwanaume anakupenda.
Ndio mtumishi.
Wewe ulichokuwa unalalamika majukumu yote yako upande wangu. Kwa nini nifanye tu mimi mwenyewe? Ndicho kinachosababisha hasira.
Ndio mtumishi.
Ndio nini?
Ni ukweli kama unavyoongea ndio hivyo. Naona kama vile nikifanya anatulia tu, ananiachia mzigo mkubwa.
Sio hivyo. Huyo mtu wewe ndio umebarikiwa. Na ungetulia ukaacha malalamiko, ungekuwa mbali sana.
Sawa mtumishi.
Kwa sababu ninakuona mpaka sijui eneo hili, nakuona mbali, naona kwenye masoko.
Sawa mtumishi.
Nakuona kwenye masoko. Sawa nini?
Ndio mtumishi.
Ndio nini?
Na ukweli nafanya biashara ndogo ndogo za kuuza mboga, matunda masokoni.
Yaani wewe nakuona kwenye masoko. Sio tu biashara. Mungu angesha kuinua, ungeshakuwa unafanya biashara ya mitumba.
Barikiwe mchungaji.
Ila sasa wewe ulikuwa unalalamika, ulipokuwa unalalamika unaondoa hizo baraka. Ukilalamika unafanyaje?
Naondoa baraka.
Kwa sababu Mungu alimbariki wewe ili ulete riziki hapa.
Ndio mtumishi.
Sio kwamba anapenda kuwa hivyo, bali sasa ni Mungu ameamua kwamba badala ya kupitisha kwake, ameamua apitishe wapi?
Kwangu.
Kwa hiyo ili uweze kubarikiwa sasa kuanzia leo, Funga kinywa.
Ndio.
Sema Mungu nipo tayari. Uko tayari?
Niko tayari.
Uko tayari?
Kabisa.
Ila sasa utashuka? Utashuka, utaacha ukali?
Ndio.
Utampenda?
Kabisa.
Kwa sababu upendo wako umerudi nyuma. Imefika sehemu tukishafika kwenye ile mambo yetu kama ndoa, ile chakula cha usiku, toa mkono wako, toa mkono wako.
Ndio mtumishi.
Unamnyima haki yake. Mungu amekubariki wewe. Mungu amefanyaje?
Amenibariki.
Amebariki mikono yako. Kubali Mungu akutumie au nihamishe ipeleke huko?
Hapana.
Nihamishe kwa mume wako. Nikihamisha itafanya kazi inavyotakiwa kwa sababu Mungu amekubariki wewe. Sawa?
Amina mtumishi.
Sawa?
Ndio.
Kuanzia leo, yani hebu mkumbatie kwanza mume wako. Mkumbatie kwanza.
Kesho
Kuanzia leo acha kulalamika.
Amina.
Utaona baraka kwa kawaida.
Ndio mtumishi.
Utaona nini?
Baraka.
Wewe ndio umekuwa kikwazo, wewe ndio umekuwa mchoyo wa kuzuia baraka yenu wenyewe. Kuanzia leo acha kulalamika. Nikwambie kitu, mtabarikiwa sana.
Amina mtumishi.
Kwa jina la Yesu, pokea neema. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah.